Mtazamaji wa Kaja TV, haya ni maadhimisho ambayo yamejumuisha matukio matatu. Tukio la kwanza ni miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Taifa. Tukio la pili ni miaka 35 ya kanisa la TAG Kunduchi, lakini tukio la tatu ni miaka 10 ya utumishi wa mchungaji Charles Shilla tangu alipochaguliwa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kunduchi. Maadhimisho haya yamefanyika leo Aprili 28, 2024, ambapo yametanguliwa na maandamano ambayo yameanzia katika viwanja vilivyopo nyuma ya kituo cha polisi Mtongani jijini Dar es Salaam, ambapo washirika wa kanisa la TAG Kunduchi walianza maandamano kutoka hapo uwanjani na kuelekea kanisani TAG Kunduchi, ambapo maandamano hayo yamepokelewa na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Charles Shilla, ambaye aliambatana na mgeni rasmi mchungaji Spea Mwaipopo pamoja na mwangalizi wa sehemu hiyo, ambapo wameyapokea maandamano hayo na kuwakaribisha washirika kanisani hapo kwa ajili ya kuanza ibada hiyo maalum ambayo ilitawaliwa na shangwe, ndelemo na vifijo. Kaja TV ilifanikiwa kufika kanisani TAG Kunduchi, ambapo inakuletea matukio yote yaliyojiri kwenye ibada hiyo nzuri ambayo iliambatana na nguvu za Mungu sambamba na uzinduzi wa kitabu kinachoelezea historia ya kanisa la TAG Kunduchi. Mimi naitwa Azizi Mlangwa na kusiendelea kubaki pamoja nasi, lakini kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali yanayojiri kutokea katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Karibu sana ili uendelee kupata taarifa zaidi na zaidi.
Kwanza tunakukabidhi ukizindue, cha kwako nimeshakupa pale, hiki ukizindue. Ukishakizindua basi tuwaruhusu watu waanze kununua. Karibu. Lolote unalotaka kusema kuhusu hii kitabu, kama bei itakuwa zaidi utajua mwenyewe. Kama ndio hiyo ndio taja, basi karibu.
Amen. Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nianze kwanza kwa kukizindua kitabu. Amina. Na kitabu huwa kinazinduliwa kwa kufunguliwa kabisa.
Ndio.
Amen. Jamani, kitabu ni hiki hapa. Kizuri kabisa. Kitabu cha Tanzania Assemblies of God, historia ya miaka 35 ya kanisa la TAG Kunduchi, 35 anniversary TAG Kunduchi, mwaka 1989 mpaka 2024. Amina. Na kitabu hiki kina picha nzuri huku nyuma za wachungaji waliopita, na mzee wangu Malonga yupo hapa.
Sawa.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na mimi kwa mamlaka ambayo nimepewa na mchungaji na kanisa pia la Tanzania Assemblies of God, ninakizindua kitabu hiki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa naomba nihubiri kidogo. Kidogo tu. Kidogo tu. Mstari wetu ambao huwa tunautumia sana ni Torati sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 17, lakini mimi nitasoma mstari wa 16 pekee. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 16 pekee. Pia nimeongozana na dereva wangu anaitwa Daudi James. Naomba usimame Daudi pale ulipo. Yule pale, yule ni dereva, lakini pia ni mwenyekiti wa vijana kule kanisani kwangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tuko pamoja naye. Naomba nisome huo mstari, Kumbukumbu la Torati 16:16. Anasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Baba, nakushukuru kwa neno hili, niko tayari kulinena mbele zako na mbele za watu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, nitumie upendavyo. Amen. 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 Watu wa Mungu, leo tuko kwenye sherehe. Kama kanisa tunasherehekea, na hapa tunasherehekea mambo matatu kwa wakati mmoja. Miaka 85 ya kanisa la TAG katika nchi, lakini miaka 35 ya uwepo wa kanisa hili na miaka 10 ya utumishi wa mchungaji Shilla kwenye kanisa hili la Kunduchi. Na mchungaji ameongea kwa nini tunasherehekea. Kwa nini tunasherehekea? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatufanya tusherehekee. Kwa nini tunasherehekea? Na hili ndilo ambalo nitakuwa naliongea. Kwa nini tunasherehekea? Nitakuwa najibu hilo swali. Ujumbe wangu katika swali, kwa nini tunasherehekea? Jambo la kwanza, tunasherehekea kwa sababu ni agizo la Mungu tusherehekee. Mungu ameagiza tusherehekee. Kama mjuavyo kwamba sisi kama kanisa la Kristo, mfano wetu mkubwa Ni taifa la wana wa Israeli ambalo tunasema lilikuwa ni kanisa la jangwani, kanisa ambalo mfano wake halisi ni kanisa hili tulilonalo sasa. Wenyewe walikuwa ni kanisa prototype, kwamba wao walikuwa ni mfano wa kanisa ambalo linakuja mbele yao, ambao ni sisi. Mapito waliopitia ndiyo ambayo Mkristo binafsi anayapitia na kanisa kama kanisa la Kunduchi tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatoka utumwani, tunapitia majaribu mengi makali, lakini kuna hatima. Destination ipo, kuna hatima, kuna hatima. Lakini tungalipo katika safari hii, tuwapo katika safari hii, tunakutana na mambo yale yale ambayo walikutana nayo wana wa Israeli. Sasa walipotoka utumwani, wanapofika Kanani, Mungu anamwambia Musa ajumuishe yale yote aliyokuwa amewaagiza wana wa Israeli, ayajumuishe kwenye kitabu kimoja ambacho ndio kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Yale yote aliyowapa tangia kitabu cha Kutoka mpaka kitabu cha Hesabu, yote haya yanajumuishwa pamoja, akiwakumbusha moja moja. Na moja kati ya mambo aliyowakumbusha ni hili la sherehe. Anawaambia katika mwaka mmoja wasikose watu wangu kukusanyika kwa ajili ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya vibanda na sikukuu ya nini? Ya majuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sikukuu ya majuma, sikukuu ya vibanda na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Sasa haya, mkate usiotiwa chachu ni sikukuu ya Pasaka. Amina. Ni sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Baadaye kulikuwa na sikukuu nyingi nyingi ziliongezewa. Kulikuwa na sikukuu nyingine inaitwa Yom Kippur. Yom Kippur ni sikukuu ya upatanisho. Sikukuu ya upatanisho, Atonement Day. Na ni sikukuu ambayo wana wa Israeli hawafanyagi kazi yoyote mpaka leo. Ikifika siku ya upatanisho, ingawa sasa hivi hawana mahali pa kutolea sadaka, hawana mahali pa kutolea sadaka ile ya damu kwenye hekalu, lakini bado mpaka leo huwa wanahitimisha, yani wanasherehekea sikukuu ya Yom Kippur ambayo ni upatanisho. Na hata kama ukifuatilia historia, vita ya mwaka 73, wakati mataifa yale ya Kiarabu yalipotaka kuwapiga, walitafuta ni namna gani waingie Israeli. Wakagundua kwamba kuna siku moja ambayo hawa jamaa hawafanyaji chochote. Kwa mwaka 73 wakatafuta siku ya Atonement Day, siku ya Yom Kippur, wakaamua kuingia na waliwapiga. Lakini neema ya Mungu ikatokea kwamba mkombozi akatokea akawasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Akawasaidia na wakapona mpaka leo kama taifa. Na hata hii vita iliyokuja juzi, mnajua ilikuwa ni sikukuu ya Sabato kwao. Wametoka kwenye Sabato wakavamiwa Jumapili. Kwa hiyo wanajua tu namna gani hawa jamaa tunawapataje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anamwambia Musa, wanaume wenu watoke mara tatu kwa mwaka kwa sherehe hizi: Pasaka, mbili, siku ya vibanda, tatu, siku ya mavuno, ambayo sikukuu ya vibanda inaitwa siku ya mavuno, na halafu iko siku ya majuma. Hii siku ya majuma wanasema wanakumbuka walivyokuwa wanakaa kwenye hema wakiwa safarini, wanatoka wapi? Misri kuja Kanani. Wakumbuke walivyokuwa wanaishi bila nyumba. Kwa hiyo hata matajiri watoke waache nyumba zao, waje wajenge hema, wakumbuke. Amina. Amina.
Ambazo tunasherehekea sikukuu hii. Kwa nini sisi tunasherehekea? Ni kwa sababu ni amri, ni agizo, lazima tusherehekee. Mchungaji amesema vizuri, akasema wakati mwingine hata mambo ya kwako binafsi sio vibaya kusherehekea siku uliyookoka. Mimi niliokoka tarehe fulani mwezi fulani, unasherehekea. Amina. Amen. Jamani, mimi nimefikisha miaka 20 kwenye wokovu, unasherehekea na familia yako. Lakini pia kuna siku ya kuzaliwa, birthday, unasherehekea. Ingawa wengine wanaona sio kiroho kabisa, yaani ni hiyo ya kuzaliwa, yaani na kweli sasa hivi ndio imeshika kasi, lakini zamani si haikuwepo, wala hata kukumbuka tulikuwa tukumbuki. Lakini tumeiga sasa utamaduni wa wenzetu wa kusherehekea. Unajua kuna vitu vyema na vitu vibaya, ni viache vile vibaya, vizuri vichukue. Kwani kuna ubaya gani sikukuu kusherehekewa? Unajua kuna wenzetu ambao wanatuhukumu mpaka sasa kwa Sabato na Mashahidi wa Jehova. Wao wanasema, Mashahidi wa Jehova wanasema, unajua ukisherehekea ndio sherehe inakuwa mbaya, kwa sababu sherehe ya kuzaliwa kwenye kitabu cha Mathayo iligharimu kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo hawataki kusherehekea sherehe ya kuzaliwa. Mfalme alizaliwa, binti yake akacheza na akamwambia, tamka lolote unataka nikupe nini? Akatafuta kichwa cha Yohana. Kwa hiyo wanaona hiyo sababu sherehe isifanyike. Jamani, hiyo ndio sababu ya kuzuia sherehe isifanyike. Haya, Wasabato wanasema hakuna swala la kuzaliwa Yesu. Alizaliwa tarehe ngapi? Mwezi gani? Kwanza nyinyi mnasherehekea sikukuu za wapagani. Mimi siku moja niliandika kwenye Facebook yangu. Nikasema mimi nilipookoka mwaka 82, kanisa nililokwenda kusali zamani lilikuwa baa. Mwenye baa akaokoka. Alipookoka mwenye baa akasema kuanzia sasa hivi hii sio baa tena, litakuwa kanisa. Je, kuna makosa? Naam. Na likawa kanisa kweli mpaka leo. Kanisa la Kihesa TAG kule Iringa ambako mimi niliokokea, huyu mama ambaye alitupa kanisa la kwanza la kuabudia pale alikuwa ni mume wake alikuwa mburushi hivi, na walikuwa na gesti na walikuwa na baa. Kanisa lilipoanza, yule mama alipookoka akasema kuanzia sasa baa inafungwa na gesti inafungwa. Hapa hapa ndio itakuwa kanisa. Gesti akampa mchungaji iwe nyumba yake ya kuishi. Tukaanzisha ibada hapo na mpaka leo sisi ni wachungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Nikauliza, kuna ubaya wa mtu kugeuza baa yake kuwa kanisa? Kama hapana ubaya, basi kuna tatizo gani ikiwa huyo mfalme Konstantini akasema tulisherehekea Mungu tusiyemjua ambaye mnamuita Mungu jua, lakini kumbe hakuwa Mungu wa kweli. Sasa kumbe kuna Mungu wa kweli na mwanaye Yesu Kristo. Sisi kuanzia leo kwenye ile tarehe tuliyosherehekea huyo Mungu tusiyemjua, kuanzia sasa tutasherehekea Mungu huyu anayeokoa. Kuna tatizo? Naam. Na halafu kwa taarifa yenu, hata Joseph hajui tarehe aliyozaliwa Yesu. Wanasema tu probability. Wanasema probably. Labda inawezekana. Na mwalimu Malonga alitufundisha, daktari anasema usipojua unasema okay. Kama una sababu nyingine unasema labda. Inawezekana, wala sio upotofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, wanasema labda, yamkini. Ni moja kati ya tafsiri za Biblia, unasema yamkini hapa walimaanisha hivi. Sio upotofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Yesu hatujui tarehe yake ya kuzaliwa, alizaliwa hakuzaliwa?
Alizaliwa.
Narudia tena, kama hatujui tarehe ya kuzaliwa Yesu, alizaliwa hakuzaliwa?
Alizaliwa.
Haya, hapa Tanzania wale wanaostaafu wako ambao wanajua tarehe yao ya kuzaliwa, lakini wazee wetu wengi wa umri wa mbele kidogo zaidi ya Kuzaliwa. Kwa mfano kijijini kwangu mimi nikozaliwa, babu yangu yeye alifundishwa kusoma na Wajerumani. Watoto wote wa pale kijijini yeye ndiye alikuwa anaandika, akizaliwa anaandika tarehe, amezaliwa tarehe fulani na jina lake. Kwa hiyo alikuwa na buku fulani kule nyumbani. Kwa hiyo wale watu wazima pale kijijini wanajua alizaliwa, kamuulize fulani. Alizaliwa lini, kamuulize fulani. Sasa wengine walikuwa hawajui tarehe. Kwa hiyo wale wasiojua kwenye serikali ya Tanzania, wote wasiojua wanaambiwa wastaafu mwezi wa 7 tarehe 1. Yaani ukiona mtu amestaafu tarehe 1 mwezi wa 7, ujue hajui tarehe aliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu na yeye alizaliwa. Na yeye alizaliwa. Sasa Yesu alizaliwa, si ndio? Kusherehekea tutasherehekea sana kwa sababu alizaliwa. Alizaliwa tarehe ngapi? Hiyo haituhusu, ila tunajua alifanyeje? Alizaliwa. Na kama alizaliwa tunasherehekea birthday yake. Sasa waliotutangulia, waliompenda wakasema tarehe 25 ndio tunasherehekea siku ambayo tulikuwa tunasherehekea Mungu tusiyemjua. Sasa tumempata tunayemjua na ambaye yuko hai, tutasherehekea siku hii. Mimi naona wako sawa. Wako sawa kabisa, na mimi nawaunga mkono. Kwa hiyo wale wanaokuhukumu, oh, mnasherehekea miungu, hiyo sikukuu ya miungu. Kweli walioanza ilikuwa miungu, lakini sasa huyu Yesu sio miungu, ni Mungu wa kweli. Amina. Amina. Kwa hiyo msiiname watu wakiwahukumu. Unajua nyinyi mnasherehekea msiokijua. Haujui. Sisi tunasherehekea tunachokijua. Jambo la pili, kwa nini tunasherehekea? Watu wa Mungu tunasherehekea kukumbuka. Hakuna jambo baya kama kusahau. Amina. Tunakumbuka nini? Tunakumbuka Mungu alikotutoa. Kukumbuka. Tunasherehekea kukumbuka. Watu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama kusahau. Baba mmoja alimpiga mtoto wake. Mnawafahamu wale maseremala? Maseremala kawaida huwa wanawekaga sana kalamu hapa kwenye sikio hapa. Ingawa mimi huwa haiwezagi kukaa sababu masikio yangu yamekaa kwa namna yake. Haya, hata ukiwatafuta watu wenye masikio kama ya kwangu hawapatikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kaweka kalamu hapa. Akaanza kutafuta kalamu. Tafuta kalamu. Fukua fukua humo ndani. Tupa tupa vitu. Tukana na mke wake. Wewe na watoto wako huwa mnanisumbua sana. Vitu vyangu huwa mnavichora. Unaona sasa kalamu? Sioni. Akaitwa mtoto anayesoma kibao. Tafuta kalamu yako. Wewe unaibaka sana kalamu zangu. Piga piga, mtoto analia, baba sijachukua. Umechukua, ninawajua nyinyi. Baadaye mtoto yule analia huko anafuta machozi, akaiona kalamu kwenye kichwa cha baba yake. Iko hapa. Akamwambia baba, mbona kuna kalamu hapo kwenye sikio? Kushika hivi. Sasa baba huwa ni wagumu sana kuomba msamaha. Akaondoka tu hapo hapo. Akaenda ndio yameisha hivyo. Sasa mtoto anamwambia, baba, unaona sasa umenipiga wakati kalamu unayo. Jamani, kusahau ni kubaya. Kusahau ni kubaya. Kuna mtu alilala njaa, amesahau kwamba kwenye koti lake aliacha hela. Hela zimeisha. Siku anahitaji hela ya kula. Hana kabisa hapo nyumbani, hamna kitu. Wanatazamana. Siku ya siku mke wake akachukua koti anaenda kufua. Kakuta burungutu la 100,000. Katoa ile hela pia. Siku tatu zimepita, walilala njaa. Siku mbili wamelala njaa, siku ya tatu Mungu akatokeza. Mama sasa amepata nguvu kufua, anakuta burungutu la 100,000.
Usijue mamlaka ulionayo, ukasumbuliwa hata na panya tu, anakwenda huku anakwenda huku, kahama na nyumba kwa sababu tu umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaelewa ninachosema? Panya tu akakusumbua kwa kusahau kile ulichopewa, waweza ukapata matatizo, kumbe uwezo wa kufanya unao. Vivyo hivyo watu wa Mungu, watu wengi wanaacha wokovu kwa sababu ya kusahau. Anasahau alikotoka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kusahau ni kubaya. Na wengine wanaota mapembe wakishafanikiwa kwenye huduma kwa sababu ya kusahau. Niseme nisiseme? Yaani unashangaa mtu huyu Mwaipopo huyu, Mungu alikomuokota anajua mwenyewe. Leo hii ni mkurugenzi wa idara, masikio yake kama yalivyo yakapanda yakawa makubwa kuliko kichwa chake. Mkurugenzi. Hata kusalimiwa unataka usalimiwe kwa kunyenyekewa, watu wakae chini. Shikamoo mkurugenzi. Asipotamka mkurugenzi, marhaba, kwani hujui moyoni? Hata kama usiposema hujui kwamba mimi nani? Mwingine ni sifa tu kwamba yeye akisimama kanisani kuimbisha, kanisa lote linabarikiwa tayari. Hapo kanisani hata mchungaji asiseme maneno mawili. Ukiongea mchungaji nitaondoka. Unajua mchungaji nitaondoka. Alafu nione mtakavyofanya. Kusahau. Mmeziona hizi chupa hizi? Hizi chupa mmeziona eh? Sasa hivi si inang'aa? Inang'aa vizuri. Wangapi wamewahi kukutana na mtu anayeokota chupa? Anakuwa amevaa suti kama ya kwangu. Wanavaaje? Na hizi huwa zinaokotwaga wapi hizi? Zinaokotwa wapi hizi? Naam. Zikiokotwa zinakuwa zinang'aa hivi eh? Zinakuwaje? Anayeziokota anafanana na jalala. Lakini sikiliza mpendwa wangu, hiyo hiyo chupa iliyookotwa na mtu anayefanana na jalala leo hii iko Ikulu. Iko Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, iko mezani, iko kanisani madhabahuni, wachungaji wanakunywa. Lakini kama mngelijua nyinyi wachungaji nani aliokota hiyo chupa, msingeinywa maji. Yesu alikokutoa na ulivyokuwa kabla ya kuokoka, wewe ndiye unayejua. Ndio maana Yesu alipokuja hakuzaliwa Ikulu, alizaliwa jalalani afanane na sisi, akatuokoa kutoka katika hali hiyo. Tulikuwa hatufai, wachafu, hakuna hata mmoja ambaye angekukaribisha uje. Leo hii Yesu amekuokoa, pepo zimekutoka, umepata amani, kakufundisha hata namna ya kufunga tai, unaweza kuinua mabega. Kumbuka ulikotoka, na ukikumbuka ulikotoka kamwe hautaota mabega. Hata ungeimba watu wote wakashangilia, watu wote wakajaa roho, utasema mimi ni mtumwa tu, chupa iliyookotwa, nimetakaswa na anayejua kutakasa. Alafu leo ninasimama mbele ya watu. Mwambie jirani yako, ulitoka wapi wewe kabla hujaokoka? Jina la Bwana libarikiwe. Kukumbuka, tunasherehekea, tukumbuke alikotutoa. Amina. Nilikuwaje kabla sijaokoka? Maisha yangu yalikuwaje? Wengine uliishi kwa hofu, hujui hata kesho itakuwaje. Lakini baada ya kuokoka, Mungu amekupa assurance ndani ya moyo, unajua hata nikifa naenda mbinguni. Moyo wako una amani. Hata ukila, wenzako wanakula vizuri, hawanenepi. Wewe hata ukila chochote unanenepa. Mpaka watu wanahoji, hivi nyinyi mnakula nini?
Kumbuka uliko.